Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi ambaye sasa hivi ni mtangazaji wa EFM, namzungumzia Maulidi wa Kitenge, amefunguka namna ambavyo akaunti yake ya Instagram ilidukuliwa kipindi ambapo alikuwa anafanya utaratibu wa kuweza kuondoka Wasafi na kuelekea EFM. Sasa watu wamezungumza mengi kuhusiana na hili. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba of course Wasafi wamehusika kuweza kudukua, na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba maybe labda watu wake wa karibu ambao alikuwa anafanya nao kazi wamehusika kwenye udukuaji, na kuna baadhi ya watu ambao walienda mbali zaidi wakasema Kitenge mwenyewe maybe labda ni namna ambavyo alishindwa kuidhibiti na kuwa kidogo msiri kwenye baadhi ya vitu vyake private kabisa. Sasa mimi nimepata time ya kuweza kusikiliza interview ambayo alikuwa ameifanya asubuhi hii ya leo kabla ya kwenda kuchambua michezo. Amefunguka mambo mengi kuhusiana na namna ambavyo akaunti yake imedukuliwa na akaelezea pia ni namna gani ambavyo aliweza kufanya utaratibu mzima wa uhamisho, lakini pia kwa nini Kitenge hatumfahamu mke wake, hatufahamu watoto wake na hatujawahi kuwaona akiwaposti Instagram wala sehemu nyingine yoyote ile ambayo inahusika na mitandao ya kijamii. Imefikia hatua watu wanazungumza kwamba mke wake ni mtu kutokea nchini Marekani, mke wake ni mtu kutokea nchini Uingereza, mke wake ni mtu kutokea Tanzania. Hajawahi kuweka wazi mahusiano yake yote tokea ameingia kwenye media, and up to this time around, sasa hivi mambo yamekuwa ni hivyo. Hata wewe mwana Hasbio nikikuuliza, je, mke wa Kitenge ni nani ama mtoto wa Kitenge ni nani? Unaweza ukaniambia kwamba mke wake ama mtoto wake ni nani? Najua walio wengi sana ni ngumu, lakini amefunguka hapa.
Sio zangu. Na naziona kuna watu washafungua chap chap za kwenda kwenda, hizi sio mimi.
Zinakwenda kwenda ya.
Na wakati niko Marekani, akaunti yangu moja kubwa ile ilipotea, ile ilikuwa na 2.8, ilikuwa inaenda 2.9. Ninachokiamini kwa sababu mimi nina makampuni mengi nafanya nayo kupitia mitandao yangu ya kijamii Kibiashara, na riski nyingine tunaipatia hapo.
Biashara.
Unajua, achilia mbali riski ya ofisini, lakini una riski yako binafsi, na mimi mwenyewe na Kitenge yangu TV pia ipo, online TV ipo. Kwa hiyo napatia kariski kangu kupitia hapo na wale watu ambao wanafanya nao. Kwa hiyo kama kuna mtu kusema kweli ameamua kwa makusudi kuzipoteza, basi hajanitendea haki.
Mwana Has Billion, kama kuna mtu ambaye ameamua makusudi kumpotezea akaunti, basi hajamtendea haki. Na Kitenge ameongea mambo mengi kuhusiana na ndoa pia hapa.
Wana watu si unajua kila mmoja
Usije ukamkana shemeji yetu hapa.
watu wanasema.
Na najua yuko YouTube anaangalia. Sasa sio kwa anaongea maneno ya kumuumiza.
Watu wanasema tu bwana. Swala la mahusiano yangu mimi haliendi katika
Ni vyema mashabiki wako wakajua kama una familia, kama mara nyingine unaweka watoto.
No. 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 No, mimi mahusiano yangu yote hayaendi mitandaoni. Mtu mwingine atakwambia, bwana, mimi sio Marekani, mimi shamba nimeoa Uingereza. Mwingine akasema huyu kaoa sijui wapi Finland. Mwingine sio anakwambia huyu kaoa sijui ni mpaka juzi sijui nienda Finland.
Lakini wewe unaweza kuoa, si ubaya. Unaweza kuoa Finland, unaweza kuoa Uingereza, unaweza kuoa Marekani.
Mwingine anakwambia kaoa hapa Tanzania na mke wake au kaoa, lakini Tanzania huko.
Na inawezekana vile vile ukaoa Tanzania, ukaoa Finland, ukaoa Uingereza na Marekani.
Kwa hiyo bwana, hii mambo mimi
Wewe unaruhusiwa. Na ushawahi kuoa hivyo.
nishakuwa na watu wawili, ndio kabisa.
Na wake mpaka watatu. Wawili, ndio.
Kwa hiyo wala swala la kuoa hilo wala halina mjadala.
Kwa hili la Marekani kwamba umeoa
Na bwana, hilo wala halina ukweli wowote.
halina ukweli wowote.
Halina ukweli, halina ukweli. Na ikifika wakati wanataka kumuona shemeji yao, wanataka nini, mimi nitawaonyesha bwana, kama mnamtaka nitawaonyesha bwana, huyu ndio shemeji. Lakini kwa wakati huu kwenye mitandao mambo yangu mimi hayaendi mitandaoni, hayaendi hivi, siji kumtangazia mtu bwana mimi hivi ya maisha yangu, na mimi kila mmoja na privacy yake.
Mwana Has Billion, huo ndio ujumbe mzito pia ambao ameuzungumza kuhusiana na mahusiano yake ambayo anayo this time, lakini pia ameweza kuweka wazi mambo mengi sana kuhusiana pia na wachezaji wa timu ya Simba ambao wanatarajiwa kuondoka pale Msimbazi.
Ili kuna wachezaji wakubwa wa
Amezungumzia kuhusiana na wachezaji wakubwa ambao tayari wako pale. Hebu tuendelee naye.
Sokoni tunaenda kuambia na Clatous Chama anaondoka. Unaona tetesi TV.
Umeona, umeona.
Anakuambia kwamba wachezaji ambao wanategemea kuondoka pale ni zaidi ya mmoja, of course ni wawili.
Ndio naelekea sasa, ndio naelekea huko kwenye Sports HQ.
Subiri muda huu.
Tuna mambo mengi huko ya kuyazungumza, uchaguzi wa TFF, tuna mambo huko ya usajili, kuna wachezaji wakubwa wawili Simba wako sokoni, tunaenda kuambia.
Na Clatous Chama anaondoka. Unaona tetesi TV.
Umeona, umeona.
Lakini pia mwana Harris Bido ni miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyazungumzia pia ilikuwa ni kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kujitokeza kipindi cha nyuma. Kama nakumbuka, kuna mtu ambaye aliwahi kuja kutoa pia bastora, na Kitenge alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kupambana kuhakikisha kwamba yule mtu hatoi ile bastora, na sio tu bastora, ni mtu ambaye alikuwa tayari anafahamika, na kwa bahati mbaya vyombo vya habari vilikuwa viko hewani. Nadhani wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuangalia pia watakuwa waliona vile vitu, lakini leo amelizungumzia na kulidokeza namna ilivyokuwa.
Lile sakata la aliyekuwa wakati ule waziri wa habari Bwana Nape. Ule ujasiri siku zile uliutoa wapi na nini kilikusukuma kufanya kile kitu pale?
Kusema kweli, ule ujasiri nilikuwa nao kwa sababu niliona kwamba yule bwana anafanya kitendo ambacho sicho tena kwa mtu ambaye ametoka kuwa waziri muda sio mrefu, na hata gari ya serikali hajaikabidhi. Gari ile ya serikali anayo, ametoka airport na gari ya serikali hata hajakabidhi, bado pia ni mbunge. Maana achilia mbali waziri tu, bado ni mbunge. Alafu mtu anakuja anamtolea bastola. Mimi ile nikasema wacha nijitoe mwanga. Unajua kuna wale watu wanaojitoaga mwanga.
Kwa hiyo ulijua athari ya kile kitendo?
Athari nilijua. Nilisema kama kufa nife mimi. Umenielewa? Nilisema kama kufa nife mimi. Mimi nikamuona anatoa ile, nikamuwahi. Nikamwambia bwana vipi bwana wewe? Tena unaharibu, kwa sababu ilikuwa ni mbele ya kamera zile. Mbele ya kamera unajua ilikuwa live pale. TVE ilikuwa live, sijui Azam walikuwa live na nini. Wakati ule. Naambia wewe unaharibu bwana, wewe vipi bwana, kila mtu anakuona unatoaje bastola? Tena unamtolea Nape. Of all the people, Nape unamtolea bastola. Kamuondoa pale, mimi nikamuondoa nikampeleka nyuma kwa bwana vipi? Basi basi basi. Ikabidi apotee. Nikamwambia uko live pale watu wanakuona.
Mwana Speedo, ni mambo ni mazito sana ambayo Maulidi Kitenge leo ameweza kufunguka, nadhani utakuwa umesikia pia. Of course bwana, mambo ni mengi, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na akaunti zake kuweza kupotea ghafla. Issue ya mke wake, issue ya klabu ya Simba kuweza kuweka hewani sokoni zaidi watu wawili ambao ni wachezaji wakubwa pale. So mambo yalikuwa ni mengi zaidi. Endelea kwa Semi Has Bilioni tu kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update ambazo tutakuwa tumesogeza kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.